Tumika kutengeneza vinywaji vikali.
Meneja wa mamlaka hiyo katika mpaka wa Sirari wilaya ya Tarime mkoani Mara, Martin Kaonga, amesema hayo baada ya ujumbe wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara kutembelea ofisi za mamlaka hiyo baada ya hivi karibuni kumkamata mfanyabiashara Thomas Marwa, mkazi wa Kenya, akiwa na mapipa 50 yakiwa yamefunikwa na magodoro 18, chokaa na mapumba katika gari aina ya Fuso yenye namba za usajili T 798 DCS.
Mwaka jana mwezi wa 10 tulikamata hizo pipa 386 zenye thamani ya shilingi milioni 200, milioni 201 kwa huo mzigo wa mwaka jana tu. Lakini tuna pipa nyingine ambazo mimi nilizikuta ziko pale, hizo za nani unasema za machonchori ambazo bado tuna kesi naye. Sasa ukiplus hizo pipa 200, 386 na hizi 50, nafikiri unapata 400 na 400 na ngapi? 430, 436. Sasa ile thamani ya milioni 201 ukijumlisha na milioni 30 tunakuwa na thamani ya milioni 231. Kwa hiyo ndio mpaka sasa hivi mzigo tuliokuwa nao.
Martin amesema bado kuna changamoto nyingi katika kuhakikisha TRA katika mpaka huo wa Sirari inapambana na magendo hayo ili serikali ipate mapato yanayostahili.
Njia za kuingilia zimekuwa nyingi sana. Na ndio maana hata wakati mwingine tunasema kwamba kama serikali itakuwa na uwezo kilomita 10 kwenda huku na kilomita 10 kwenda hivi, tukaweka hata wavu au maana ni sio ukuta, yani hata wavu kama wenzetu labda walivyofanya wa Kenya, inaweza ikasaidia kupunguza baadhi ya njia, kwa sababu njia zenyewe haziko mbali sana.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mara, Samuel Kiboye, amewapongeza wafanyakazi wa mamlaka hiyo katika mpaka huo wa Sirari na kuwakumbusha kuachana na vitendo vya rushwa, lakini pia kuhakikisha wanaisaidia serikali katika ukusanyaji wa mapato pasipo kumwonea mtu yeyote.
Endelea kufanya kazi na kisha unaendelea kuziba mianya yote ile njia za magendo, uzizibe, hata kiwezekana weka msumari, kwa sababu watu ambao hawataki kulipa mapato ya serikali hatuwezi kubali nao nchi. Lazima tutetee nchi yetu na ipate mapato. Haya mapato ndio yanaendesha nchi. Sasa we kama unakwepa mapato, hatuwezi kubali, na ufanye biashara ya halali.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.